Uhali gani? Karibu katika kurasa za mwisho ambapo ni kila siku ya Jumamosi saa 3:30 asubuhi tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia kwa wiki nzima habari zile ambazo kwenye magazeti hard news inakuwa ni kurasa za mwisho kule kabisa, lakini kwenye habari za magazeti yale ya michezo basi inakuwa ni kwenye kurasa zote. Kwa wiki nzima nini ambacho kimefanyika kutokana na hii ni ile wiki ya kimataifa kwenye upande wa wanamichezo hasa soka, wanajua kwamba ni ile wiki ambao wanasema wiki ya FIFA, wengine wiki ya mechi za kimataifa. Kila mmoja anazungumza vile ambavyo anaweza, lakini ligi nyingi duniani zinakuwa zimesimama kwa ajili ya michuano mbalimbali ambayo iko chini ya mashirikisho ya mabara ama FIFA moja kwa moja. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu sana, niko na Jabiri. Jabiri, vipi bwana?
Safi za kwako.
Za muda.
Salama bwana.
Kwema?
Salama.
Watanzania wazima? Maana kama wiki nzima sikuwepo hapa.
Wazima na hongereni sana manake mmekwenda mmeenda umbali mrefu kwa basi kwenda kuisupport timu ya taifa.
Kweli.
Kwa kweli kwenye michezo tunasema ni uzalendo wa hali ya juu. Na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu mmerudi salama kama hivyo, umependeza, una suti nzuri. Nafikiri umenunua Burundi, maana Burundi hata kitambaa nakiona hiki.
Ya Burundi. Kuna mmoja alikuwa ananitania ananiambia
Walingeshie basi waandishi wenzako.
nitawaringishia, nitaenda kwa.
Yeah.
Kuna mmoja alimpigia simu ananitania ananiambia nilijua ile mechi hatufungi kwa sababu umeondoka na basi afu mkatua airport. Yaani wakati tunaondoka tumepiga picha kwenye basi, alafu tulipofika kule tukaenda airport kupokea timu.
Lakini kuipokea timu
Kwa akasema yani mmeondoka na basi mmefika airport. Jamani kwema huku. Mambo yanakwenda.
Salama kabisa.
Inga mkono muda kidogo hatujaonana.
Bwana tuona tunapambana.
Lakini mambo yanakwenda.
Mambo kwema kabisa.
Damwani vipi?
Ah, safi kakaangu.
Maisha.
Naona kiatu hicho umenunua Burundi.
Ulishawahi kumuona Ezekiel kachomekea afu hajavaa koti?
Mkwaju mkali huo.
Kwa mara ya kwanza ndo namuona na ndo ilikuwa swali langu la kwanza bana, ni staili mpya au koti kidogo umeme?
Kila mmoja kitambi kimepungua.
Kitambo kimepungua.
Mazoezi.
Koti inaficha kitambi.
Asani naona anajiandaa.
Anajiandaa, amependeza.
Kuna mazingira kidogo umeingia nao leo kidogo yanatupa walakini. Ndio tayari tayari au bado bado?
Na usingizi, usingizi au mazingira na wapambe.
Naona kama una usingizi afu umevaa suti sasa kidogo inachanganya.
Ah, kwani mimi mara ya kwanza kuvaa suti mwa?
Kapita Nevada hapo Buguruni kidogo kujitengeneza, maana kuna kitu inawezekana kinakuja.
Sijapita Nevada au nimepita? Hamna basi. Sijapita.
Umepita Nevada bwana.
Sijapita Nevada bwana.
Wa Nevada wa jambo lakini.
Nevada wazima bwana, si jirani zangu pale.
Pasco, nafikiri kwa faida ya watazamaji na waandishi wenzako, ungeelezea kidogo Burundi ilikuwaje?
Naam. Ndio. Burundi bana, kwanza tunashukuru Mungu experience tulioipata, tumeingilia upande mmoja wa nchi tukatokea upande wa pili. Ya kwamba tumeingilia Manyovu Kigoma afu tukatokea Ngara. Unajua ni mwanzo wa nchi na mwisho wa nchi. Kwa sababu huko wanapakana na ziwa Tanganyika, upande wa pili wanapakana
Ndio Victoria.
Victoria.
na Ngara huko.
Okay, ngoja. Okay.
Unatokea Ngara. Kwa hiyo tulipata experience nzuri, tumeiona nchi jinsi ilivyo, ni ya milima milima. Yaani huwezi kukuta sehemu tambarare imenyoka hivi, kama unatoka Tanga unakwenda Arusha hivi. Wenyewe hamna hilo. Milima chini
Nasikia milima Kitonga inasubiri.
Kitonga pale huwezi kuhesabu kama ni moja ya mlima. Kwa ile ya kwao. Inakuwa kama kakichugu fulani hivi.
I see.
Kwa ni milima mingi sana na wengine ulikuwa hata ukiweka wimbo wa dini kwenye basi ataki anavoogopa akiangalia chini. Mkeyenge.
Mdogo
Mkeyenge.
Yaani
wake.
Mdogo wake mwani. Yani alikuwa muoga kweli kweli. Yani
mimi siamini yule mtu anavyojifanya roho ngumu.
kwanza akaanza kuhoji idadi ya watu waliokaa karibu na dereva. Nyewe kwa nini mmekaa hapo mbele? Fikiria watu wamekaa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Lakini baada ya kutoka Kigoma anahoji kwa nini mmekaa wengi hapo mbele? Njoni mkae nyuma.
Kwamba wasimpigishe studio ever.
Hataki. Dereva mwenyewe yule ambaye tulienda naye wa basi la shirikisho, Haji mwenyewe aliangalia chini mara moja tu basi.
Haji.
Mpaka anafika Bujumbura anasema niliangalia mara moja sikutaka tena. Kuna umbali kwa wale ambao wamefika Ngorongoro Crater wanajua. Sasa afu uwe mbali mrefu kilomita nyingi kwa kidogo ni experience ambayo tumeipata. Lakini watu wa Burundi pia ni wakarimu.
Kama Watanzania.
Kwa maana ya raia.
Okay.
Kitu ambacho kidogo tofauti na kwetu kule bwana, kila askari ana bunduki ya kivita ina mpaka stand. Afu kaibeba mgongoni. Na mpaka trafiki ana bunduki na filimbi, anaongoza kwa filimbi afu ana bunduki imechomokea. Trafiki. Yaani vitu ambavyo vilitushangaza, yani kila mtu ana bunduki. Yaani unakutana na raia watatu na askari wawili, raia watatu askari wawili.
Lakini wenzetu
Mpaka tukawa tunasema tunawatania, tunawatania mwandishi mmoja Burundi tukasema ina maana huku raia na askari mko nusu kwa nusu. Akasema ndo tulivo nani yana. Kwa ni vitu vingi tume experience. Hata uwanjani. Kitu pekee ambacho tuliwawini pengine watu wengi hawakukiona kwenye TV au akikusemwa labda wenzetu walisahau kukiandika kwenye magazeti ambayo tulienda nao. Uwanjani tulikuwa kama sio nusu kwa nusu ni 40 kwa 60.
Yaani si tulizidi.
mimi niliona ile vibe yenu pale.
Yani sisi tulichofanya watu wetu waliwahi mapema wakakata tiketi, wenyeji walichelewa.
Kwa wengi.
Kwa wengi wakaja tiketi zimekwisha.
Kwa sababu acha Tanzania wanaokaa Burundi,
Ina maana ile promo ya waziri wa michezo kule Bukoba alivyokuwa kikazi kusema watu wavuke, na maana watu wengi walivuka.
Walivuka.
Sisi kuna watu walituambia katukatieni tiketi, tuna mabasi 7 kutoka Bukoba. Yaani matano Bukoba bado.
Wakati nyinyi mmeshafika Bujumbura.
Matano Bukoba, moja la Ngara, moja la Kahama.
Kigoma hawakuja?
Kigoma kuna watu wamekuja watatu na pikipiki.
No.
Siku ya kwanza wametutoa njia panda ile inaitwa Mwandiga mpaka boda kwa pikipiki, wametupeleka sisi, wanatusindikiza umbali mrefu karibu zaidi ya kilomita 20. Alafu akatuambia kwa siku ya mechi tunakuja na pikipiki.
Si.
Na kweli walikuja nayo. Wamekuja na pikipiki, wamebebana watatu watatu kuja kuangalia mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa, unakaa pale unakutana na Said Swedi Skadi na yeye kaja. Unajua sasa hivi amekaa kama ustazi fulani. Na yeye kaja pale uwanjani, unazunguka unakutana na Lunyamila na yeye. Lunyamila ndo akawa mtafsiri wetu, unajua yeye ni Muha, kwa hiyo anakisikia kile. Anasema msipitie huko, piteni huko, hawa jamaa anasema hivi. Kwa hiyo mnakata kona ya huku, mnapita upande wa pili. Kwa hiyo kulikuwa na ushirikiano mkubwa na Watanzania walikuwa ni wengi sana, wengi kwa kweli. Kwa hiyo
Lakini Kabombe, mimi kuna kitu nilikiona kabla ya mapumziko, yani wakati kipindi karibia na mapumziko, kulikuwa kuna vurugu ilitokea pale na wachezaji wa Stars hawakuingia katika vyumba.
Ndio. Ndio.
Labda mwenzetu ulikuwa kule, nini ulikiona? Kulikuwa kuna nini pale?
Unajua wengi tunajua kuanzia katikati kuja juu. Nini hasa kimetokea chumbani kwa kweli hakuna anayefahamu. Sisi tulichoona ni kwamba wale tunaita ni kit manager au mtu yote ambao tunaweka walinde vyumba, akitoka anapigwa, anaomba msaada. Sasa nini kilitokea hata sisi hatujui. Kwa hiyo kwa sababu ni Mtanzania, alafu idadi ya watu ambao wamemzingira wengi ni wa Burundi, wote hatukutaka kujua nini kimesababisha hiyo vurugu. Kwa hiyo watu wote wakaenda kumsaidia.
Tusaidia
Ameshuka pale mwandishi Oscar Bin Zuberi, Dani Msangi ule wa TFF.
wa TFF Jerry
Kwa hiyo watu wengine sasa tumezibwa na fence. Unajua uwanja wao wenyewe una senyenge. Kwa hiyo tukashindwa kupita kwenda kumsaidia. Lakini waliofika wakajikuta tena kwenye hali ngumu na askari wa pale. Kama Bin Zuberi alipigwa sana sana sana. Katika watu ambao alipigwa na kuliko wengine alikuwa ni Bin Zuberi na Dani Msangi. Oscar aliachiwa, Msangi na Bin Zuberi wakawekwa ndani, baadaye kwa msaada wa balozi na nini wakatoka. Kwa sisi tulienda kutetea hilo jambo kwamba anapigwa Mtanzania mwenzetu ambaye alikuwa na dhamana ya kulinda chumba. Sasa nini kilitokea mpaka ugomvi ukaanza, kwa kweli mpaka sasa hivi hata mimi pia sijui. Kwa ndo vurugu ilikuwa kubwa. Watu wanasema tu kwamba timu ya taifa ya kuingia vyumbani, lakini wamesahau kwa zaidi ya dakika 5 waamuzi na wenyewe walikuwa wako uwanjani.
hawakuingia, ya niliwaona.
Kwa si swala kwamba tuligoma kuingia tu, kulikuwa na maelekezo, waliambiwa wasubiri. Baadaye ndo wakaambiwa waje. Sasa walivyoambiwa waje, bado kama dakika 5 kipindi cha pili, kocha ameshaanza kutoa maelekezo pale pale kwenye benchi. Wakabaki. Sasa kikanuni CAF watafuatilia, lakini hata waamuzi pia walichelewa kuingia. Kwa kilichotokea haswa exactly kimesababisha hatujui. Labda watakuwa wanajua viongozi wa TFF na nini, lakini kwa kwamba vurugu zilitokea, ni kweli zilitokea.
Ya, poleni lakini pia hongereni kwa matokeo na nimeona kwenye magazeti, nimeona kwenye Mwananchi uchambuzi ulikuwa mzuri sana. Hongereni Mwananchi. Na hongera kwa Charles Abel kwa sababu alishakuwa mshindi wetu yule.
Ndio.
Amefanya kazi nzuri. Ile ilikuwa ni wow. Nadhani katika ripoti yote ya magazeti ile imetia fora. Lakini pia waandishi wengine tuwapongeze kwa sababu wamejaribu kuelaborate mambo mengi ya mchezo, lakini pia hatima yetu katika mechi inayokuja, naona uchambuzi umefanyika vizuri kwa namna ambavyo tunaweza tukapata ushindi. Yeah.
Na hii ndio jamii tulikuwa tunasema wakati ule kwamba waandishi wakitoka, unaona stori za Kabombe, tumekaa kimya hapo tunasikiliza.
Yeah.
Kwa sababu ndio hiyo unataka waandishi wako wa habari wenye ule Kabombe wakuja huko chini waone, kwa sababu lazima ujue nchi yako, lazima ujue nchi zingine zikoje, lazima ujue vitu vyote hivi. Sasa lakini kama kila siku mmekaa Dar es Salaam, ukisafiri sana Mwanza, Morogoro, sijui Tanga na nini, huwezi kuwa mwandishi wa habari mzuri.
Mtwara.
Lakini hizi miaka 5 10 ijayo haya mambo anayaona kila siku. Nadhani hata hii ya issue kama ya kina Zuberi ya nini mpaka unapigwa, nadhani tukio linalokuja hawa waandishi ambao watakuwa wanajua namna gani ya kuzuia usipigwe.
Jinsi gani ya kwendo?
Sio unaweza ukaenda mpaka wapi kwa sababu namna gani. Kuna vitu vya kufanya. Lakini lazima tuzidi kutoa fursa kadri inavyowezekana kwa wanahabari wetu kwenda. Ninachosubiri kwa hamu sasa hivi ni kwamba sasa hivi tuna bahati kwamba tumeenda Kenya, tumeenda Burundi, tutakwenda
Kuna Sudani kuna Rwanda.
Wemwe.
Sudani sasa hapa.
Hiyo Rwanda nadhani tunachezea Rwanda.
Habari nyingine.
Mpaka hatuna basi. Tunasema mpaka tufike na basi
Tutacheza Rwanda mechi.
zote.
Mechi ya Sudan.
Ya kwao tunacheza Rwanda.
Ya.
Ya kwetu tutacheza kwetu.
Ah, okay.
Aha, nilikuwa nasema hivi, yani changamoto yangu ni kwamba sasa hivi tuna bahati, mnakwenda wengi kwa sababu basi linafika.
Linafika, yes.
Kuna umbali ambao utakuwepo baadaye huko.
Itabidi uchukue mwewe.
Ambao basi
Tunataka tuende Tunisia.
Kwa mfano.
Tunataka tuende Tunisia. Kuna safari ya Tunisia.
Kwenye na group stage ya World Cup qualify ya 2020 2022 ya Qatar. Ina maana unaweza kupangwa pale timu tano. Mnakuwa timu tano kila group. Yes. Katika timu tano huwezi kuepuka majiant yale ya Afrika.
Yes.
Yaani unaweza kusikia kwenye group lenu mna Morocco, mna Tunisia, mna Ivory Coast, mna nyinyi. Labda mnaweza kudondoka mkawa labda na Madagascar hivyo. Sasa hapo sehemu zote anatakiwa mbungo hapo.
Yes, hapo
lazima bungo linyanyuke.
Mbungo anatakiwa apatikane.
Kwa lazima tuzidi kuangalia namna gani kwenye mazingira kama sasa hivi. Kwa mfano kama mnaenda Afrika Kusini, mkiamua mnaweza kwenda kwa basi.
Kabisa.
Na mtaenjoy zaidi nadhani kwa hiki kizazi cha kina Mkenge.
Lakini kwa namna ambavyo tunazungumza kwa sisi wadogo zenu kule ni kwamba itakapotokea safari ni ya mbali tutakuwa tuna rotate. Kwamba kwenye grupu kuna timu tano. Kwa hiyo mechi za away ni 4. Kwa hiyo akienda watatu, safari inayoenda hawaendi, wanaenda watatu, hawa wote sita hawaendi, wanaenda watatu.
Kutulia wake kuna waandamizi.
Waandamizi si kwa maana ya kitasnia.
Waandamizi kwenye
Yaani katika sisi majunia kuna waandamizi. Sio waandamizi mpaka kwenu.
Waandamizi kwa ndio wale kwenye kundi lenu, waandamizi watakupa rotation.
Mimi naamini kabisa kutoka moyoni. Nimefurahia hawa wameshajiwekea ile system na kuridhia kwamba bwana tutakuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Lakini mimi naamini kabisa kutoka moyoni, ukiniambia leo baada ya hizi mechi mbili ya Kenya na hii ya Burundi, nimeona kuna mwamko fulani. Sitaamini kwa mfano wadhamini wakuu wa Stars Serengeti wakakubali hili jambo liwe kama lilivyopita. Mimi sitaki kuamini hivyo. Yaani mimi naamini kabisa kwamba kama tutafanikiwa kuwa kwenye group stage ya qualify World Cup bila kujali nini kitatutokea, lakini siamini kama mdhamini kama huyo wa kwanza wa Stars ambaye ni mdhamini mkuu atakubali. Lakini sidhani, siamini kampuni nyingine ilikuwa kama sijui nini ile mara ilisafirisha watu ile safari ya Kenya ya kwanza, Coca-Cola sijui nini, kama itakubali hiyo. Yaani naamini inaweza kutokea fursa kubwa Ezekiel ambayo ndio nyinyi mlikuwa mnahitaji toka mwanzo. Mimi naamini hivyo.
Kingine bwana
kikubwa wanaweza kwenda hata 10, wanaweza kufika hata 15 kwa
Kingine kikubwa nilicho experience pale Bujumbura bwana, wanafuatilia sana ligi yetu Yani wanamjua Makambo pamoja na kwamba ameondoka, wanajua Kagere, na kitu kingine ambacho nimekigundua kuna soko kule la jezi.
ya Tanzania.
Alafu watu wengi hawakugundua. Kwa tulifika kule tulikuwa tunauliziwa jezi ya Samatta ndio ilikuwa inaongoza kwa kuuliziwa, wanaitaka. Maana alikuwa hadi watoto wadogo mpaka watu wazima wanasema sisi tutawafunga ila na Samatta afunge. Yaani wenyewe walikuwa wanataka Samatta tu afunge basi, lakini wao washinde ila Samatta afunge.
Maskini.
Unajua wale wanaangalia ligi ya Belgium wale.
Sana
kwa ajili ya hiyo nani na Faransa na Ufaransa.
Kwa hiyo wakawa wanaulizia jezi za Simba na Yanga bwana. Bahati nzuri dada mmoja alikuja na jezi za Taifa Stars, dada mmoja wa shabiki wa Yanga alikuja na jezi za Yanga.
Za wananchi.
Kwa akawa anauza bana, hizi nauza faranga 40,000. Kama 33,000 hivi na kitu. Maana kwa rate ya siku ile si tuko kule ilikuwa ni shilingi 1000 ya Tanzania, ni 1300 ya Burundi. Wale jamaa wakiona ni chache, mwingine anamwambia mimi nakupa 50.
I say.
Yaani umesema 40,000 faranga, yeye anatoa 50 ili asije akakosa. Kwa alikuja nazo chache, nyingi alikuja nazo za Taifa Stars. Lakini akajikuta za Yanga zimekwisha, za Taifa Stars zilizobaki ni kwa sababu sio za Samatta. Wenyewe walikuwa wanataka Samatta na ya Nyoni basi.
Asante na kusikiliza vizuri.
Lakini
wanataka za Nyoni tu.
Unajua Burundi wanamwamka huo sababu wachezaji wao kwanza wako hapa, na kikubwa kilichonifurahisha mimi katika ile mechi, golikipa huku kwetu Kaseja, golikipa mwingine kule wako Alafu wote KMC.
KMC.
Kwa hiyo yani kulikuwa kuna raha fulani na kocha wao Ndairagije Burundi. Kwa hiyo kulikuwa kuna nani fulani hivi yani.
Na ukiangalia hata ligi yetu ina makocha wengi wa Burundi.
Wa Burundi, yes.
Na Azam TV si inafika Burundi.
Inafika.
Kwa hiyo maana wanaangalia.
Wanaona kwa kweli wanapenda sana ligi ya Tanzania na wanapenda jezi za Simba na Yanga.
TFF.
Kwa hiyo viongozi wale wanaweza kuangalia.
Ni shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba.
Na anakuja kuna mechi za Simba hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni nchi ambayo ndio maana ni nchi ya mpira na nini, lakini Burundi ni kwa hili eneo ndio unaweza kusema ni rafiki zetu.
Loyo yani.
Yes, yani wanaipenda Tanzania kwa kweli.
Ezekiel, nikwambie tu nilizungumza na Nswanzurimu alikuwa Mbeya City.
Ramazani.
Nilifanya naye interview kidogo, nilituma na hapa kazini. Anasema Tanzania kucheza Burundi ni kama imeamua tu isicheze Dar es Salaam iende mkoani.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani hata lile tukio lilotokea huku nje tulivyorudi sisi hotelini na si wa kutoka toka tulivyotoka, wanasikitika mno. Yaani kimewauma kwa nini kuna watu walipigwa wa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo tulitokea la hivyo, lakini si kwa maana ya nchi nzima. Hapana, hapana, hapana. Hata wenyewe wamekasirishwa na kile kitendo. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kama vile tumeenda mkoani.
Yes.
Taifa Stars wameamua kwenda kucheza.
Na mimi nashukuru kwamba lile jambo pia unajua halikuwa hatukulikuza. Unajua wakati mwingine waandishi tungeweza tumeripoti tuko kule tukalikuza. Lakini nashukuru nafurahi kwamba na nyinyi mmetumia busara. Kwenye magazeti halikujitokeza kivile, ingawa swala la kufanyiwa kilichofanyika lilifanyika, lakini haikuonesha kwamba ni vurugu tumefanyiwa ndo hujuma za nini, unajua.
Hata wenyewe walikuwa wanasaidia pia, wanaambia msipige, kwa sababu unajua Bin Zuberi aliweka mikono nyuma akakaa chini. Kwa alipokuwa anampiga hata wale Warundi wakakasirika. Mtu amesha surrender unampiga virungu vya nini? Kwa hiyo ilikuwa kitu kingine bana, tumepokea lawama. Waandamizi tumepata lawama kubwa sana. Kuanzia kwa kocha wa timu ya taifa ya Burundi mpaka viongozi, mimi sijui vyeo vyao wenyewe. Sijui wana senate, sijui viongozi wa senate, sijui nadhani kama wabunge huku kwetu. Wametulalamikia sana kwa ile kauli mbiu. Wanasema nyie sio kutuwekea kauli mbiu ya namna hiyo. Yani kabisa, yani nyie mnasema fyeka Burundi, nyie Tanzania mfyeke Burundi kweli sisi. Yani sisi na nyie, unajua sisi wengine wako kule kwetu bado, kwenu bado hata hawajarudi, ni wakimbizi, tukipata matatizo tunakuja kwenu. Mnafyeka sisi.
Hiyo unajua hapo ni lugha, unajua wao kwa sababu hawana Kiswahili cha kuzunguka zunguka.
Aliniambia yule kiongozi akasema unajua walitoka kwenye vita ile, ukiondoa risasi walikuwa kutumia sana machete nini mapanga. Kwa hiyo ile fyeka kwao
inaumiza.
Kwa hiyo tulilipokea lile kinyonge, tunasema sisi tunaongea fyeka sio nzuri. Nyinyi msitufyeke sisi.
Ndio maana mmeamua kuibadilisha ile, muungane na hii iliyotoka ya kamati.
Tulikubaliana baada ya kuona kwamba kamati imerudi, tukakubali kwamba sisi tuwe nyuma ya kamati. Watakachosema sisi tuipush up. Yani mechi moja Kamati ya hamasa simerudi.
Kamati ya hamasa.
Ya Stars. Ile ya chini ya mheshimiwa waziri mkuu wa mkoa.
Si ndio? Chini ya kamati ndogo ya bwana na ndugu yetu Haji.
Na Haji.
Tukasema haiwezekani, wale ni masinia. Sisi tunafyeka hawa wana sijui ya
Alafu kingine sisi kama wanahabari na nyinyi kama wanahabari hamwezi kuwa frontline kiasi hicho, kwa sababu nyinyi mnapaswa mripoti. Kwa hiyo wao kama wameamua kuchukua jukumu lao ni sahihi zaidi.
Sisi tunasapoti wao.
Nyinyi sisi tunaripoti wao wanachokitaka, sio sisi kwenda kuwa mstari mbele kushika bendera.
Nafikiri hili jambo Ezekiel lilisisitiza sana.
Kwa hiyo lazima mwanahabari ubaki kuwa mwanahabari. Ndio maana hata siku moja nilimchokoza Charles, alikuwa amepiga picha mnaenda mnashangilia, nikaambia hawa ni mashabiki, ni wanahabari. Kuna wakati hampaswi kujisahau kama nyinyi ni wanahabari Hata uvaaji wenu, unajua wakati mwingine kama unaweza kwenye nchi ambazo ziko kama zina vurugu sana, wakati mwingine ukiwa umevaa sana majezi kama nchi kama Morocco au Algeria, wewe unakuona sehemu ya mashabiki, hawakuoni kama mwandishi wa habari.
kabisa.
Kwa hiyo kuna wakati mnabidi nyinyi wenyewe ndio mnapenda jezi zenu mnavaa ndani juu, mnavaa nguo zenu za kawaida, mkishinda mkirudi kwenye hoteli yenu ndo mnavua mnashangilia.
Tulichofanya sisi
kuliko kwenda moja kwa moja vile mnaweza kujikuta mnaingia kwenye matatizo makubwa kuliko nani.
Tulichofanya sisi Burundi, kwa sababu Kenya tulijifunza. Tulikutana na mambo mengi, mimi mwenyewe nilimwagiwa sana maji.
Unaona vitu kama
kwa hiyo tukaamua wale ambao watakuwa chini, kwa maana wapiga picha na nini na nini na nini, wenyewe watavaa zile bips na nguo zao pale. Nani. Lakini japo liliwashinda, maana Msuva alivyofunga watu hawakubeba kamera kwenda kupiga picha wala laptop zao, wakaziacha hapo hapo na kamera zao wakaweka chini na wenyewe. Kwa hiyo wali na wenyewe pia tukajikuta na wenyewe pia wamejisahau kabisa kabisa kwa sababu tu ya situation ilivyo. Lakini tulikubaliana wale ambao wako field pale wenyewe wawe kwenye mavazi rasmi.
Alosema Andrew na Hasani na Mwando watakumbuka na Juma. Yaani huu mstari lazima watu wauangalie sana. Mimi nilikuwa na picha watu wamevua mashati.
Mmoja wapo.
Sasa
amekili yeye mmoja wapo.
Ukishavua shati unajua kuna kesho na kesho kutwa. Zile picha zinabaki. Kuna siku mwandishi wa habari una kazi nyingi. Kuna siku utahitajika ufanye kazi Vodacom. Mtu akija na picha umevua shati uwanjani, ile ni disqualification.
Yaani wanakuona samahani, lugha baya, lugha nzuri ya Kiswahili ni ya mwana, nataka kusema thug.
Muhuni. Wanakuona muhuni.
Kwa sababu huwezi ukawa umevua shati uwanjani unashangilia na uko na washabiki.
Na wewe unataka kwenda kuwa public.
Namjua mtu mmoja tu ambaye ni CEO wa kampuni kubwa ambaye ashawahi kuvua shati. Lakini uzuri wake yule ana makampuni yake. Yeye tajiri ana, kwa hiyo kuna wakati mzuka wake, lakini kwa sisi ambao tunategemea tutaendelea mwandishi wa habari sio kazi ya kitajiri. Tunategemea tutajiriwa mpaka tuna miaka 60, 65, 70, kama bado una kisukari una nini, unaweza ukaenda kazini, ni kazi ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kile unachokifanya kwenye umri huu uangalie kwamba kesho na kesho kutwa unakwenda hatua nyingine. Kuna waandishi wa habari walikuja kuwa marais wa Tanzania.
Sasa.
Kuna marais sasa ukiwa unafanya vitu ambavyo mtu akikiona anaweza akatoa picha yako kwamba huyu ndo fulani, mtu mwingine hajui context ilikuwa nini. Hajui watajua hivi huyu bwana akiwa uwanjani ndo yuko hivi.
Hajui kama tulishasukumwa na nini na nini.
Kwa hiyo biashara, kwa hiyo ni lazima, yani hii tulisema wakati ule, lakini kwamba ni muhimu sana watu waangalie jinsi ya kuweka umbali wa kushiriki kwenye hamasa, kuandika vitu vizuri, lakini bado kutengeneza ile image kwamba sisi ni waandishi wa habari.
Tulizungumza.
Na tulipokea.
Hiyo yes, hilo muhimu sana.
Tulipokea na tukalifanyia kazi Burundi pia vile vile.
Yes. Safi.
Na
Maana kuna nchi mimi nakumbuka niliendaga Morocco, kuna mechi moja ilikuwa Stars anatakiwa, tulimfunga hapa Morocco 3, tukaenda kule kwao, unakumbuka?
mara moja kabla ya break ya.
Yaani ilikuwa hali mbaya. Mimi nimevaa tu kiraia, lakini ni mwandishi wa Tanzania. Lakini paka yule dada alikuwa anasimamia pale nani afisa habari wa FA ya kwao kule. Akaniambia natamani nikakuweke kule kwa waandishi, lakini kwa hali ilivyokuwa pale utapata wakati mgumu sana. Sasa imagine ningekuwa nimevaa jezi. Alibidi nikakae kwenye benchi, nikapewa sehemu pembeni, nikapewa kiti changu pembeni. Wale wa kamisa wakasema huyu mwache akae hapa. Alinitetea mimi nikae pale pale. Aliambia usikae kule kwa waandishi wenzangu, yaani nisiende kukaa kule kwa sababu hali ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa ukienda umevaa jezi uwanjani na wewe ni mwandishi, watu hawatakujudge wewe kama mwandishi. Hata wale afisa usalama watashindwa kukutetea kama mwandishi. Ndio utaishia kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo wakati mwingine mnapoenda uwanjani kama waandishi, lazima mlinde ile image yenu kama waandishi. Kama jezi mnavaa ndani, unajifunika na nani yako. Mkishinda basi unavua jezi yako. Kama ile kuna tangazo moja linaonaga ile mtu amekaa kwenye kubwati nani tukavaa jezi pinzani akaona akaenda chooni kule.
Perfect stranger.
Kama kuna watu wanataniaga sio ni kweli, nasema nani Kaduguda alienda sio na Yanga sio wapi huko. Yeye akiwa mkuu wa msafara, Yanga ikafungwa na akashindwa kuvumilia, ikabidi aende chooni akapiga chacha. Sasa sijui ni kweli au ni utani wanamtania. Kwa hiyo vitu kama hivyo vile.
Tutarejea kwenye hilo, tutarejea hapo kinga mkono, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko, tukirudi tunakuja kuiangalia magazeti ambayo tuko nayo hapa.
Acha rage.
Halo. Halo. Halo, halo.
Filipo, mambo vipi?
Poa vipi za huko?
Filipo.
Nakupata.
Twende wapi?
Ongea.
Filipo.
Nakupata za huko.
Bana poa za asubuhi.
Kwema tu.
Ushapata supu ya sato hapo?
Bwana huko hatujambo.
Haya bwana, tumeenda break, tunarudi sasa hivi tutaongea.
Okay.
Usikate.
Make sure, no, tunapiga tena.
Naongea na Filipo babu. Si umeniambia naongea na Filipo au?
Okay, stand by Pasco.
Ah. Mbona mtihani? Karibu, tumerejea tena kwenye kurasa za mwisho na karibu tena kwenye kurasa za mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kiundani kuhusiana na habari ambazo zimetamba kwa wiki nzima. Tulianza pale kupeana na michapo ya kutoka kule Bujumbura, Burundi, ambapo timu ya taifa ilienda kucheza kule na kupata sare ya goli 1-1, Stars wakisawazisha, na wanarudiana siku ya kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na hamasa ni kubwa kwa wananchi kutoka kwa watu mbalimbali, kamati mbalimbali zimeendelea kuhamasisha ili wananchi waweze kuja viwanjani. Tunataka tuangalie je, kwenye magazeti yetu na kwenye wamehamasika. Sasa tuko hapa na Jabiri, yeye huwa Chokoza wahariri kule bana, magazeti yamehamasisha watu kwenda kushangilia Taifa Stars, ndo napitia pitia hapo.
Magazeti hayajahamasisha, labda nafikiri kwa sababu mechi kesho ni Jumapili na kesho kuna magazeti mengi labda ya michezo yameona yaweke kipolo. Leo jambo kubwa ambalo nimeliona lipo, mimi nimeanza na gazeti la Mwanaspoti, maanake leo limenichekesha sana. Nimeweka katuni hapa kama unavyoiona. Hii katuni nafikiri waandishi wenyewe kule na waandishi wanaiona. Nafikiri mmeiona katuni.
Tumeijadili kabla ya kipindi hakija.
Tumeijadili kabla.
Hii katuni kama unavyojua tena kuna mambo kidogo yamejitokeza hapa baada ya kamati ya masaa 72 kutoa ripoti ya michezo iliyoanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mzunguko wa kwanza.
Na mzunguko wa kwanza ya.
Kwa hiyo kama unavyojua Mwinyi Zahera kocha wa Yanga amepigwa faini ya 500,000 kwa ajili ya kuvaa mavazi ambayo sio nadhifu, lakini na amefungiwa mechi 3 kwa sababu ya kuprovoke
Naam. Okay.
bodi ya ligi. Kwa hiyo amefungiwa mechi 3.
Ndio.
Sasa kama unavyojua baada ya kutembea kwenye social media, na nafikiri waandishi watalizungumza kwa undani, jana viongozi wa Yanga wakaja kuongea na vyombo vya habari. Makamu mwenyekiti wa Yanga Lameck Lugano Mwakalebela Fredrick aliwaita waandishi wa habari akazungumza hilo kama unavyosema ulilisikia.
Naam, nilisikia ile.
Sasa nafikiri yule mhariri yule mwana sport akaja na hii kitu hapa kama unavyoiona. Unaona Mwinyi Zahera na kitambi. Mimi Mwinyi Zahera sijawahi kumuona na kitambi, lakini
Ah, huyo Mwakalebela mwenye kitambi hapo.
Hata Mwinyi Zahera anacho.
hata Mwinyi Zahera na kitambi hapa.
Anacho kwa mbali hivi.
Anacho kwa mbali, sijawahi kumuona.
Kwa mbali.
Alafu unajua katuni kidogo lazima uichezee kidogo. Unaweza ukaikuza au ukaipunguza.
Ila Mwakalebela naona mmempatia kila kitu. Mchoraji yuko vizuri. Hii mlimuomba Masudi nini?
Ila ni kitambi cha Msola bwana na kichwa cha Dismas Ten.
Mshindo Msola vile vile mmemweka vile na Dismas Ten ni huyo. Sasa wote wameungana na kocha wao wanakuelekea pajulikani.
Wanaelekea Taifa, kuna kimshale hapo chini kimeelekea.
Taifa au BMT? Maana umesema umeshtaki BMT eh?
Soma wa mshale hapo chini wameandika
Kuna mshale hapo chini, kuna
Uwanja wa Taifa Yanga vs Zesco.
Taifa.
Zesco Septemba 14.
Na ukiangalia katika magrupu mashabiki wanaambiwa kwenye mechi yao dhidi ya Zesco wavae kaptula waende kumuunga mkono kocha wao. Kwa kweli ni kitu ambacho
nadhani wametumia lugha ya kuficha kidogo, wanasema wavae nadhifu.
lakini wanasisitiza zile fences, wavae fence.
Nikianza na kinga mkono, kwa ujumla unalizungumziaje sakata hili ukilinganisha na picha hii?
Ah, unajua tabu kina changamoto ya ile kanuni. Mimi naangalia changamoto ya ile kanuni haijasema unavaa nadhifu inakuwaje. Iko general sana kwamba unatakiwa uwe nadhifu na nini. Kwa hiyo ndio maana imeleta huo mtafaruku, lakini issue hapo nadhani ni uvaaji wa Zahera. Unajua Zahera anavaa lakini havai.
Kinga mkono utakuja kuendelea. Mwenzetu Philip Cyprian naona yuko kwenye line kutoka Mwanza. Unajua yuko Mwanza kule na Zahera bila shaka yuko kule kule. Philip Cyprian, habari za Mwanza?
Salama za wakati huu, tuko Mwanza na nimekuwa nikifuatilia namna mnavyojadili, kwa maana kwamba vipenzi ambavyo TFF wamekuwa wakisema kwamba lazima ligi iwe katika hali ya hadhi, kwa maana kwamba kuwa na uniform ambayo inayotakiwa katika michezo.
Naam. Naam.
Ni mchakato ambao naamini kabisa utaleta maendeleo katika unadhifu wa soka la Tanzania, kwa maana kwamba kuwa benchi la ufundi kuwa smart, kuwa katika uniform kama ambavyo Kinga amezungumza. Ilitakiwa pia kanuni ile iseme kwamba uniform za namna gani, wakati gani. Maana kumekuwa na mjadala mkubwa sana katika social media kuhusiana na swala hili, na kila mtu akilinganisha na kila mtu akitoa mawazo yake kupitia namna vilabu vingine vya Ulaya vinavyofanya. Kwa hiyo nafikiri ni mchakato mzuri ambao lazima tuukubali kwamba ni mchakato mzuri ambao baadaye mwisho wa siku utaleta mambo mazuri katika ligi ya Tanzania na tutaonekana tuko smart katika ligi zetu. Unakumbuka kwamba ligi ya Tanzania sasa hivi kupitia Azam ndio inaonekana kwa kiwango kikubwa, wachezaji wengi wanatoka, kwa hiyo lazima muonekano nao uwe mzuri. Hapo Mwanza kumekucha vizuri sana leo, na leo hii kuna mechi ya kirafiki Pamba na Yanga.
Naam.
Nakumbuka kwamba Pamba ni wa muda mrefu sana wapo, lakini wanajitahidi kupanda ligi kuu na tangu waliposhuka kipindi kile, kwa hiyo wanapata michezo na hapa na pale. Kwa hiyo Yanga wako hapa kuweka kambi ya siku chache, wakati wakitumia hizi siku za FIFA kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao na Zesco.
Wakati ambapo mechi yao ya pili itakuwa ni dhidi ya Toto Jumanne ambapo watacheza katika uwanja huku Mwanza. Kwa hiyo ni kujuze tu kwamba hamsha iko toka tulipowasili tukitokea Burundi juzi usiku kuamkia jana, tumeweza kushuhudia kwamba mashabiki wakiwa wananunua jezi kwa wingi sana, na ikumbuke kwamba kulikuwa kuna kubwa kuliko ya Mwanza. Kwa hiyo kumekuwa na hamsha kubwa sana ukilinganisha na hiyo kubwa kuliko. Kwa hiyo mechi ya leo na fikiri itakuwa ni mechi nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga na hasa katika kuendelea na matayarisho. Jana nilifanikiwa kuhudhuria mazoezi ya timu ya Yanga ambao walifanya katika uwanja wa CCM Kirumba.
Naam.
Na tumemshuhudia pia kocha Mwinyi Zahera
Alivaa pensi.
Amevaa pensi, alikuwa amevaa pensi, nilikuwa naelekea huko, amevaa pensi. Kwa hiyo hiyo mechi haiwezi kuwekwa katika value ya namna hiyo, lakini ni ya kirafiki. Lakini tuseme tu kwamba wamefanya vizuri mazoezi na Pamba pia waliweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo tusubiri mchezo wa leo ambao utaanza saa 10. Kwa hiyo sisi ambao tuko huku Mwanza tuko tayari kuletea pambano hilo moja kwa moja kutoka uwanja wa CCM Kirumba.
Filipo, nikuulize swali kabla hujaondoka. Mwinyi Zahera kwenye mechi za Kilimanjaro pamoja na Arusha alilalamika kwamba haikuwa plani nzuri kwake kwa ajili ya na mechi kubwa ya kimataifa, japo alienda akashinda. Sasa hivi ana mechi nyingine kubwa ya kimataifa na kuna ziara ya Mwanza. Hajalizungumzia hilo?
Bado sana, naweza nikasema hivyo. Na jana kwa muonekano ukimwangalia ni kama vile amefurahia. Sasa tusubiri, manake watu wengi wamekuwa wakimtafsiri kocha kutokana na mara baada ya matokeo ya dakika 90 ya mechi. Kwa hiyo tusubiri mpaka wakambatiza na kwamba ana visingizio. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 labda ya mechi. Tunakumbuka kule katika mechi ile ya Moshi ushirika pale alisema uwanja, akamalizia na uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo tusubiri labda ana neno mara baada ya dakika 90. Tutakuletea hayo yote, yeye amezungumza nini mara baada ya dakika 90. Huwezi jua, anaweza akasema ni mazoezi mazuri kwake kwa timu yake kujiandaa na Zesco, lakini pia anaweza akasema kwamba labda hali ya hewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuangalie nini ambacho ataibuka nacho kocha mara baada ya dakika 90 katika mechi ya leo na Pamba na hata ile mechi nyingine ya mwisho dhidi ya Toto.
Filipo, nikuulize swali la kizushi. Kuna watu wanazungumza kwamba Yanga wamefuta mchezo wa Gwambina ili wacheze na Toto kwa sababu ya uswaiba wao na Gwambina wanahisi kuna Simba Simba wengi. Hilo ni la kizushi, lakini ni kweli?
Nikijibu kwa uzushi ni kwamba naweza nikasema kwamba sisi toka tulipowasili kutoka Burundi kulikuwa kuna vitu vingi sana, wengine wakisema kwamba kulikuwa kuna taarifa za awali dhidi ya Gwambina, lakini naona bado mambo yanaendelea vipi? Mbona sasa sisi wengine mashabiki wa Gwambina wanaanza kusema mbona sasa sisi kuna matangazo kwamba Gwambina inacheza, yani Gwambina itacheza, lakini mbona hatuna uhakika? Kwa hiyo kuna mambo ya, naweza nikasema kuna mambo ya matayarisho ambayo awali yalikuwepo, lakini sasa hivi akawa ameondoka, kwa maana kwamba kucheza na Gwambina. Lakini kikubwa ni kwamba mechi ni hizo mbili ambazo Yanga watacheza dhidi ya Pamba na mechi ya Jumanne dhidi ya Toto.
Nikushukuru sana Filipo Cyprian.
Asante, na labda niseme moja tu kwa kumalizia. Kesho wa Tanzania inabidi twende tukaishangilia timu ya taifa inacheza na Burundi mechi ya pili. Tulivyokuwa kule Burundi tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo Watanzania wachache ambao waliujaza uwanja walikuwa katika kikundi fulani, ikaonekana kwamba wameujaza uwanja. Kwa hiyo kesho ni wakati wetu, tunasifika kwa kuweza kuweka idadi kubwa ya mashabiki katika uwanja. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka kwa Tanzania sasa, Watanzania na mashabiki kwenda katika uwanja wa Taifa kwenda kuipa sapoti kubwa. Unajua mchezaji wa 12 ni shabiki, na akiwepo uwanjani lile yowe lake, kelele zake zinawachanganya wachezaji. Kwa hiyo tunafikiri tukienda kwa njia hiyo tunaweza tukafanikiwa kama ambavyo Simba walivyoweza kufanikiwa katika michuano yao Ya msimu uliopita ya Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa hivyo hivyo kwa ushirikiano mkubwa wa timu ya taifa, tukaweka utaifa mbele, uzalendo mbele.
Filipo, nikutakie kazi njema, usisahau kuja na samaki.
Ah, kweli samaki sato.
Mmoja kwangu, mmoja wa Bwana Kamwaga.
Msalimu Kamwaga, vipi Kamwaga?
Safi, mambo.
Nakuona uko fiti.
Ah, peace kabisa.
Haya bwana, Sato.
Haya, Karibu.
Jabiri mambo. Mwani mambo.
Safi Philip, lakini naona
Kinga mambo.
Nasikitika umehudhuria mazoezi ya Yanga toka umefika Mwanza.
Mbona kawataja
Nasikitika
Bwana Ubumbuli hujamsalimia.
Philip, na mimi nipo bwana.
Haya, nashukuru sana.
Nasikitika toka umefika Mwanza leo unahudhuria mazoezi ya Yanga tu. Wakati kuna Toto, kuna Mbao hapo.
Ni mwenzetu huyo Philip Cyprian ambaye yuko kule jijini Mwanza kwa ajili ya michezo ya kirafiki ya Yanga. Watacheza miwili na ni dhidi ya Pamba na Toto African na sio Gwambina kama ambavyo taarifa za awali zilikuwa hivyo. Toto Africa bwana huwa wananifurahisha sana. Kuna mmoja mechi imekaribia Yanga akajitoa akasema, jamani, mimi mipango ya ushindi dhidi ya Yanga naomba nikae pembeni. Tulikuwa kwenye ile swali la kuhusiana na katuni hizi na ubunifu huo. Mara nyingi huwa sio katuni inakaa front page kwa ukubwa huo, size hiyo.
Yes, size hii. Na tatizo lililokuwepo mbele ambalo nafikiri alijapatiwa ufumbuzi, sio? Au limeshapatiwa ufumbuzi?
Lipi?
La story.
Maana kuna hilo swala la kubishania za hela, lakini vile vile kulikuwa na swala la nembo ambalo tuliwahi kulizungumza hapa bana wiki mbili.
Unajua, ngoja nikwambie. Nadhani waandishi hatujatekeleza wajibu wetu ipasavyo. Mimi nafahamu kwamba Yanga watavaa logo nyeusi na Voda wametoa official logo mbili.
Mbili.
Nyeusi kwa ajili ya Yanga na ile nyingine kwa ajili ya, yani Voda wamekwisha toa hiyo. Hawana shida. Haya maneno ya nadhani pia hata rais wa TFF sijui kama ana hizo information. Ndio maana anasema logo isichezewe na nini na nini. Voda wametoa official logo mbili. Umeona? Sijui kama rais wa TFF au rais wa TFF anasema logo ziheshimiwe kwa maana ya zile mbili, lakini wapokeaji wanayapokea tofauti. Jana nilikuwa nalumbana na mtu mmoja kwenye group na wewe upo lile. Analazimisha waonekane Yanga wakorofi. Na ndo haya yanakuja kutokea mpaka viongozi anasababisha viongozi wanazungumza. Watu wanasababisha viongozi wanazungumza. Ukweli ni kwamba Voda ametoa logo mbili. Official logo ya Yanga itakuwa ni nyeusi na background yake itakuwa ni ile kama kawaida ilivyokuwa msimu uliopita, msimu ule wa mwisho. Kwa hiyo hakuna utata. Swala lingine la Zahera wamekata rufaa. Hizi si issue za kitaratibu.
Ni utaratibu. Hukumu yote ina rufaa ya.
Hizi issue za taratibu wamekata rufaa. Kwa hiyo hatukubali, tumekata rufaa. Tunataka tupate maelezo zaidi. Kanuni Bwana Kingamkono amesema iko general, nadhifu maana yake nini? Wafafanue. Lakini pia unamfungia mechi tatu, unamfungia mechi tatu kocha kwa kitu ambacho kocha hakuzusha.
Ezekiel yupo, kasoma Kiswahili
Kocha amesema tumewaandikia TFF barua kuomba mechi yetu isogezwe mbele kwa sababu tutasafiri siku mbili kwa ndege. Very true. Yanga waliandika barua na TFF walijibu. Sawa? Kocha akasema TFF wametukatalia. Very true. TFF walijibu akakataa. Sio? Wachezaji wangu walikuwa hawana concentration ya mchezo. Haya mengine haya aliyoyasema ilikuwa ni kweli kwa sababu Yanga waliyafanya na TFF walijibu. Kwa hiyo hakuwashutumu TFF. Sasa Yanga wanasema tunakata rufaa. Mtuambie alichokisema kuwashutumu TFF kwamba uongo ni kipi, kwa sababu alichokisema chote ni cha kweli. Tuliomba mechi isogezwe na nyinyi mkakataa.
Unajua
Na sababu zilizokuwa za wazi. Kwa hiyo pale, ngoja nimalize. Kwa hiyo pale wanakata rufaa Yanga kwa maana hiyo. Lakini sasa sijui kama content ya Mwanaspoti imeeleza hayo yote yaliyozungumzwa. Aliyozungumza Mwakalebela jana. Au headline tu ndio imeonekana hatukubali. Kwa hiyo Yanga wanaonekana kama wanakurupuka kwenda kusema hatukubali.
Na pensi zao.
So headline kusoma kuna shida.
Wanaenda na pensi zao.
Gazeti imesema vigogo Yanga wa hapa hatukubali, na kuna alama mnasemaje, alama Ya mshangao.
za mshangao. Kuna vistori hapo chini vinani vimaandishi hapo vidogo.
Hii ya kwanza inasema wamuunga mkono Zahera, taifa ni vipensi tu.
Nimesema hapo mimi.
Vipensi tu kwenye mechi ya Zesco mashabiki ndo wamepokea hivyo kwamba tutavaa vipensi. Kwa hiyo sio kauli ya uongozi, ni kauli ya kuhamasishana mashabiki na ni sehemu ya hamasa ya kujaza uwanja ya washabiki wajitokeze kwa wingi kwamba tena tumetokea nadhifu.
Kwa hiyo nadhifu ambayo tunaiona labda tuvae vipensi na vitu kama hivyo. Pensi na jezi tutapendeza. Zinakuwa uniform za mashabiki.
Mi headline hiyo ya vipensi ya nani ndio nilikuwa naizungumza.
Yaani
Nafikiri pia mhariri ameona kwenye magrupu jinsi hali ilivyo.
Ametembea na vibe, au sio?
Yeah, ametembea na vibe. Nimezungumza hapa before kwamba wamepanga Yanga kuvaa vipensi vitupu huko siku hiyo. Sasa mimi nikizungumzia kwanza hiyo swala la Zahera, TFF inabidi pia kama bado litaendelea, TFF watumie busara. Sije ikawa mtu akakurupuka mara viongozi kamati ya maadili, hilo liko wazi kabisa. Nashangaa mtu anapelekwa kamati ya maadili. Kwa hiyo mimi naona fujo itaendelea sana kama likiendelea. Mimi naomba busara itumike ili swala limalizike kiamani kabisa. Yanga ina mchezo mkubwa mbele na Zesco, isije ikawa sababu ya kuwavuruga wakaona wao wamevurugika hapa.
Ndio wasiwasi wangu mimi. Mechi tarehe 14 leo mnazungumzia logo.
Yeah, na mimi ndio hicho kinani yeah, yani ni kitu ambacho hakipo. Tukipoze na sisi waandishi tuache kushabikia hili na viongozi watumie busara kulikamilisha. Lakini nikirudi kwenye katuni, niwapongeze Mwana Sports.
Katuni.
Kati
Mimi Jabiri, mimi ningekuwa na nimewahi kuwa kiongozi kwenye mpira. Ningekuwa rais au makamu wa rais wa Simba au wa Yanga, ningepata shida sana kuingia kwenye ugomvi unaozungumzia kaptura. Yaani ni kitu kidogo sana. Hii ni issue ambayo kocha mwenyewe angeweza kuihandle. Ameongea hapa Andrew kwamba kanuni iko general kwamba mtu kuwa nadhifu. Kwamba nadhifu maana yake inaishia wapi? Unajua tuseme ukweli, ukialikwa kwenye beach party ukaambiwa tuwe nadhifu, kuna mambo ya beach party yanajulikana.
Inajulikana.
Ukiwa unakwenda Ikulu ukiandikiwa uvae nadhifu, maana inakuwaga smart kwenye Kiingereza, casual kwa mfano.
yeah.
Unajua unaenda Ikulu tunaambiwa tuvae smart. Maana yake ni nini? Kwenye bench, kwenye lugha ya mpira wanavyosema mtu awe nadhifu kwenye lugha ya mpira inajulikana kabisa.
Nadhifu.
Ukienda kwa sababu hii ukienda Uingereza, ukienda Hispania, hiyo lugha ya nadhifu wao wanajua, na ndio maana ukiangalia mabenchi ya timu zote kubwa duniani unaona wanavaje, kwa sababu tafsiri yake kwenye mpira kidunia ipo. Kwa mimi ningepata shida sana kuingia kwenye ugomvi mimi kama rais wa klabu kubwa ya Tanzania kwa sababu issue ya kaptura ni issue ndogo sana. Issue ya logo Hasani kaongea hapa sasa hivi. Kumbe kuna watu kwenye uongozi wa hivi vilabu kama Hasani anajua, mwandishi, inakuwaje kwenye uongozi mtu ajui?
Hadi mimi najua.
Hadi wewe unajua basi. Kwa hiyo ina maana hata viongozi wa vilabu wanajua kwamba kuna logo mbili.
Niliongea na Nyanda.
Kwa mjadala ungefungwa.
Sasa mjadala wa nini?
Wa nini?
Wanajadili nini wao?
Na kama kuna logo mbili inajulikana timu gani ambayo itafaidika na kuwa na logo mbili. Sababu ingekuwa logo moja, kuna timu labda ingekuwa na maneno maneno kidogo kwamba hii logo ya kwetu. Lakini kuna logo mbili, ugomvi wa nini?
Sasa ndio hiyo kwamba unakuta tunasema maafisa habari wa vilabu wa TFF anapokwenda kuongea Rais Karia asitoe maneno yake tu kichwani mdomoni akaongea akaondoka. Waandishi watammisquote. Mwandikie kitu cha kusema sana kwenda kwenye hafla ambayo unaijua wewe afisa habari, mwandikie. Kuna pointi 1 2 3 zungumzia haya. Unakuwa na defense. Sasa Karia anaenda pale anasisitiza watu wasicheze na logo kabisa. Hatutakuwa na msamaha.
Lakini Bumbuli kama mimi nilimuelewa Karia.
Tafsiri inakuja kwamba mbona tulishakubaliana, kwa hiyo
Mimi nilimsikiliza.
Lakini kucheza na logo maana yake nini?
kuna
Kucheza na logo.
sasa shida inakuja hapo.
Mimi sioni tatizo la mtu kusema usicheze na logo.
Mbona wewe anakomaa kila saa tucheze na logo?
Sasa mimi ninapomuelewa
Labda ngoja Jabiri, ngoja. Jabiri.
sana yule Karia anavyosisitiza wasicheze na logo. Nafikiri Karia alikuwa anaamini waandishi wanajua kabisa kwamba tayari kuna official statement kutoka Voda kwamba kuna logo mbili.
Rogo mbili. Mbili.
Kwa hiyo Karia anasisitiza kwamba mdhamini aheshimiwe kuanzia kwenye logo, kwamba timu kuja kucheza bila logo ya mdhamini. Sasa inaonyesha the way wale wanavyochukua ile habari kuipeleka.
Wameichukua pale kwamba logo nyekundu tu ndio imekuwa tatizo.
Yaani kwa statement ya Karia haina issue.
Yes.
Nafikiri issue inakuwa sasa kuna watu wengine. Sasa angalia Kapombe anasema anajua kwamba kweli kuna official statement.
Kabombe.
Kabombe huyu.
Huyu.
Kabombe.
Utamuita Kapombe.
Kabombe.
Unaona? Andrew Kingamkono naye anasema anajua kuna official statement. Na ukiangalia anavyosema Hassan kwenye social media huku ukija kuangalia ni hizi social media zetu, nafikiri mnaona kwenye magrupu Ezekiel.
Kwenye magrupu huko.
Unajua hiyo kitu watu hawajui kama kuna
Hawajui.
Kwa hili la Karia kidogo niliseme kwamba Karia alichosema zile logo za mdhamini zisichezewe, ziheshimiwe. Hajasema hazibadilishwi.
Sasa
Sasa
Tusimkoti vibaya.
mapokeo.
tafsiri sasa, tafsiri.
Mapokeo ya watu.
Kwa Watu wanajua hapa ni moja tu Voda ya Vodacom, logo ya Vodacom tunajua.
Sasa hiyo umefikiria wewe.
Ngoja niwaambieni kitu kimoja.
Ndio maana
Katika magrupu ukiyafuatisha sana, kuna watu wana uelewa wao na kuna watu hawana uelewa wa hivi vitu. Kwa hiyo sasa shida inapokuja ni hao wasioelewa, kwa sababu swala la logo limetatuliwa kabla hata ya mechi ya Stars. Yaani before kabisa. Mimi nakumbuka ni wiki iliyopita na mimi nikajua limeisha kutokana na kwamba Voda alipoamua kwamba Yanga atawekewa nani yake, rangi anayoitaka. Sasa ukiangalia katika magrupu nafikiri taarifa watu hawajazipata.
So zimetoka official
Matokeo yake
Mwani, ngoja nikwambie kitu kimoja.
mbili, ni Yanga amewekewa ya kwake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mwani vipi?
Ndio nasema yale madhaifu.
Yanga sasa si Voda rangi yake nyekundu na nyeupe.
Yale madhaifu tunayosema
Ukiona ameleta nyeusi na kijani, ina maana kwa sababu ya matakwa ya Yanga.
Ni kwa sababu ya takwa la Yanga.
Hilo tusipepese macho.
Kwa sababu hiyo
Basi ndio maana Yanga pia wamebadilisha pia hata nembo.
Ila kitu ambacho Pasco lazima sisi waandishi tufanye hiyo kazi na tuifanye kweli kweli.
No. Kwa dakika mbili tulizobakiwa nazo.
Yes, tabia moja. Hii tabia ya kukataa rangi ya logo lazima tuseme ni mbaya.
Sana.
Tulilizungumza hapa.
Kwa hiyo mimi
Ni mbaya.
Ezekiel.
natafuta picha kwamba leo CAF logo yao ingekuwa nyekundu. Kwa hiyo Yanga wangesema wavae jezi yenye logo ya CAF kwa sababu ni nyekundu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo havina mashiko moja kwa moja.
Na kuna mtu alihoji hilo.
Kwa hiyo kuna AC pale Yanga zina nembo nyekundu. Je, wakaambia yule mwenye AC abandua aweke rangi, yaani vitu vingine havina.
Au juzi kuna mechi mchezaji kavaa viatu vyekundu.
Kwa hiyo yani vitu fulani,
Kwa hiyo ni vitu vya
Yaani kuna vitu lazima, yani lazima na Ezekiel unavyosema ni sawa.
Lakini mimi najua yuko mtu,
Yes.
Mimi niliwaambia waandishi wa habari ni muda wa kuandika vitu kama hivi.
Ndio.
Kwamba watu wafike point waachane na vitu kama hivyo. Ni vitu
kuna mtu Ezekiel inaweza kuwa unamjua na nani hapa, naona muda umetuishia. Ukweli ni kwamba yuko pale Yanga, huwa yeye hata 10,000 haishiki mkononi.
Producer leo amekula muda wetu sana.
10,000 haishiki.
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 Sio kweli.
Namjua.
Ni yupo.
Kweli?
Kwa hiyo ana change, anaichange change.
Bwana Jabiri, kwa kumalizia.
Tukutane kesho Uwanja Taifa.
Uwanja Bombolo na lingine?
Uwanja Taifa.
Ya, tukutane kesho Uwanja wa Taifa tukaisupport timu yetu na tuyatakie heri Yanga kwenye maandalizi yao ya mechi za kimataifa na Simba kwenye mechi zao za Mtwara na Lindi.
Kwa kesho. Kwa mwaga kumalizia mechi ya kesho Taifa Stars.
Sasa
Jamani kuna watu jamani.
Kila la heri kwa Taifa Stars.
Kila la heri kwa Taifa Stars. Damwani?
Mimi kwanza kabla ya kutakia kila la heri Taifa Stars ni washukuru watazamaji wanaotuangalia.
Naam.
Tunaongeza watu wengi wanaangalia Kurasa, kuna diwani wa Kihesa huko Iringa.
Ndio.
Sawani tunamshukuru yupo sasa hivi kwenye TV anatuangalia.
Tunashukuru kwa kufuatilia.
Na kila la heri jamani. Taifa Stars tufanye mambo, tukutane Taifa.
Kinga mkono.
Mechi tumecheza dakika 90 za kwanza, tuna dakika 90 nyingine. Kwa hiyo tunaamini Burundi sio wabaya, vijana wajitume, sisi tutaenda kupiga kelele, lakini wao uwanjani watimize wajibu wao.
Mimi ni kuombe tu mtazamaji ambao unatufuatilia, tukutane uwanja wa Taifa, hakuna aliyesusa na waandamizi watakuwepo uwanjani. Kwaheri kwa sasa.